Mahakama ya Tanzania, kazi inaendelea, kwa pamoja tumenia haki kuisimamia. Mahakama ya Tanzania, kazi inaendelea, kwa pamoja tumenia haki kuisimamia. Haki kwa wote na kwa wakati, haki kwa wote na kwa wakati. Hongera Mahakama ya Tanzania kwa kazi.
Mahakama ya Rufani mliopo, Mheshimiwa Jaji Elvin Mugeta ambaye ni jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha ambaye vile vile ni mwenyeji wetu, Mheshimiwa Dr. Yose Joseph Mlyambina, Jaji Mfawidhi Mahakama Kuu Tanzania Divisheni ya Kazi, Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu Divisheni ya Kazi mliopo, Dr. John Mduma, Mkurugenzi Mkuu wa Mfuko wa Fidia kwa Wafanyakazi, Bwana Victor Kategere, Mtendaji Mkuu Mahakama ya Rufani, Waheshimiwa naibu wasajili wa Mahakama ya Rufani na Mahakama Kuu mliopo, vile vile watendaji wa Mahakama Kuu mliopo, Mheshimiwa Suzana Mkangwa, Kamishna wa Kazi, Mheshimiwa Rashid Khamis Othman, Kamishna wa Kazi Zanzibar kutoka Kamisheni ya Kazi Zanzibar, Dr. Corneli Mtaki kutoka Chuo Kikuu Tumaini Kampasi ya Dar es Salaam, Dr. Samuel Nyantahe, mwenyekiti wa Labor Economic and Social Council au LESCO, Mheshimiwa Nashon Usekelege Mpula, mkurugenzi wa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi au CMA, Mheshimiwa Halima Ahmed Haidar, mkuu wa kitengo cha usuluhishi na uamuzi Zanzibar, viongozi wengine waandamizi wa serikali na taasisi mliopo, watumishi wenzangu wa mahakama mliopo, watumishi wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahakama ya Tanzania. Awali ya yote, na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kutupa afya njema na fursa ya kukutana hapa leo kwenye kikao kazi hiki ambacho ni hadhimu sana. Pili, ninawashukuru na kuwapongeza wote ambao wamefanikisha kikao kazi hiki ambacho ni historia nyingine kwa Mahakama ya Tanzania na vile vile ni historia kwa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, kwa sababu tunakutana kujadili kwa pamoja changamoto za sheria mbalimbali zinazogusa masuala ya fidia kwa wafanyakazi, na vile vile tunajadili njia nzuri ya kufanya maboresho kwa mustakabali wa kuzifanyia marekebisho sheria za kazi kulingana na mahitaji ya wakati huu ambao tunao. Tatu, naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi chini ya Dr. Mduma, mkurugenzi mkuu, na vile vile shukrani zangu za dhati kwa Jaji Mfawidhi Mahakama Kuu Divisheni ya Kazi kwa kuandaa kikao kazi hiki ambacho ni kikao cha saba kama tulivyoeleza baina ya uongozi wa mfuko na uongozi wa mahakama pamoja na watumishi wa mahakama. Hii ni mwendelezo wa kufanya majadiliano kuhusu sheria za utoaji fidia kwa wafanyakazi na kuhakikisha tunakuwa na mfumo au mifumo inayosomana baina ya mahakama na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Kama ambavyo Mheshimiwa Dr. Mlyambina alivyotueleza, vikao vya aina hii vimefanyika maeneo mbalimbali na sina haja ya kuvirudia, lakini kinachotokana na vikao hivyo mbalimbali ni ujumbe mzito na elimu ambayo mfuko umeweza kufikisha katika mahakama zote hapa nchini, na watumishi wengi zaidi wa mahakama wameweza kuelewa mfuko na vile vile kuelewa faida zake ambazo Mheshimiwa Jaji Mlyambina amezitaja. Kwa upande wa mahakama, kufanyika kwa vikao kama hivi ni ishara ya mafanikio ya maboresho ya mahakama yanayoendelea na hasa hasa utekelezaji wa mpango mkakati wa mahakama. Katika nguzo ya tatu ya mpango huo mkakati unasisitiza ushirikishwaji wa wadau katika utoaji haki kwa wakati, vile vile Ni ushirikiano ambao unatoa nyenzo muhimu kwa kuimarisha utoaji wa haki kwa mahakama. Leo ni siku nyingine ambayo Mahakama ya Rufani tunapata fursa ya kuungana pamoja kwenye jukwaa hili la kikazi, tukilenga kubadilishana mawazo, kujadili changamoto na kutatua na kutafuta masuluhisho ya masuala mbalimbali ambayo yanahusu shughuli za kazi. Pengine nigusie tu umuhimu wa hifadhi ya jamii. Na nafikiri sote tunafahamu umuhimu wa ustawi wa jamii, kwa sababu ustawi wa jamii ni sehemu ya sisi, uwepo sisi katika nchi ya Tanzania, kwa sababu huwezi kuishi peke yako bila kutegemea jumuiya inayokuzunguka. Na ipo mifano mingi sana ya ustawi wa jamii. Mada zitakazotolewa katika kikao kazi hiki ni mifano tu ya umuhimu wa ustawi wa jamii. Binadamu ambaye anaishi nje ya ustawi wa jamii huwa siku zote anaishi katika wakati mgumu sana. Nadhani siku ya leo na kesho tutapata fursa ya kujifunza umuhimu wa fidia kwa wafanyakazi na kwa namna gani inasaidia sana kumweka mfanyakazi katika kivuli cha matunzo ya ustawi wa jamii. Vile vile tutapata nafasi ya kutafakari nafasi ya Sera ya Taifa Hifadhi ya Jamii ya mwaka 2003. Sera hii inajumuisha maeneo mengi yanayowagusa Watanzania ambayo yanahitaji hifadhi ya jamii. Na ukiangalia katika maisha yetu ya kawaida kuna maeneo mengi sana yanagusa ustawi wa jamii. Nadhani kila siku asubuhi, kila siku tunapokea simu, tunapokea maombi ya ndugu, jamaa, urafiki ambao hawana uwezo wa kupata matibabu, ambao wamefikwa na msiba, ambao hawana uwezo wa kuweza kushughulikia janga ambalo limewakuta. Kwa hiyo ustawi wa jamii ni jambo ambalo liko kila sehemu. Na nimepata nafasi ya kuangalia kidogo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia kwa makini, inatoa mifano kadhaa ambayo inaonyesha katiba inaipa hifadhi ya jamii nafasi kubwa sana katika kujenga nchi inayozingatia uhuru, haki, udugu na amani. Huwezi kuwa na uhuru, nchi ambayo inazingatia uhuru, haki, udugu na amani bila kuwa na mfumo wa ustawi wa jamii ambao unawaweka watu kwa pamoja. Sasa hii mifano ya katiba nadhani ni mambo ambayo ni muhimu sana tuwe tunazingatia siku zote. Kwa mfano, sehemu ya kwanza ya katiba ambayo inahusu utangulizi wa katiba inatamka kuwa Tanzania inaongozwa na serikali yenye kufuata misingi ya demokrasia, ujamaa. Na hapa ujamaa sio ujamaa kisiasa zaidi. Ujamaa ni kuishi pamoja kiudugu na kusaidiana na kushirikiana. Kwa hiyo inasema kwamba Tanzania inaongozwa na serikali yenye kufuata misingi ya demokrasia, ujamaa na isiyokuwa na dini yoyote. Kwa hiyo ustawi wa jamii hautambui dini yako, inatambua kwamba wewe ni binadamu, unastahili huo ustawi wa jamii. Sehemu ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatoa malengo muhimu na misingi na mwelekeo wa shughuli za serikali ni muhimu sana kama chimbuko la ustawi wa jamii. Ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza ba inasema kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia ya haki ya jamii. Kwa hiyo haki ya jamii ni msingi wa katiba, kwamba katiba inajenga kuhakikisha kwamba tunakuwa na haki ya jamii, na lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi, kwamba serikali ipo kwa sababu inalenga kwenye ustawi wa wananchi, na wananchi ni sisi, sio Yanga Afrika tu, kila mmoja wetu ni wananchi. Ibara ya 9 ibara ndogo ya che imetamka kuwa mamlaka ya nchi zinawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha shughuli za serikali zinatekelezwa ili kuhakikisha utajiri wa taifa unaendelezwa, unahifadhiwa na kutumiwa kwa manufaa ya wananchi. Ule utajiri unaozalishwa nchini lazima uelekezwe kwenye ustawi wa jamii, na mfuko wa fidia ni mfano. Wanakusanya kidogo kidogo kutoka kwa waajiri, hicho kidogo kinakuwa kikubwa, kinasaidia wafanyakazi ambao wanapatwa na majanga. Kwa hiyo ustawi wa jamii ni sehemu ambayo imepewa nguvu sana sana na katiba, ambayo inatutaka kwamba kazi zetu siku zote tunalenga katika ustawi wa jamii. Hata katika shughuli zetu za kikazi tuna vimfuko vidogo vidogo vya ustawi wa jamii, vingine vinaitwa solidarity. Na kuna kikao kimoja tulikutana, majaji wanawake walikuwa wana solidarity nyingi kuliko sisi wanaume, kiasi kwamba Mheshimiwa Lila akaniambia, Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa nini sisi wanaume tusianzishe solidarity vyetu? Huo ni ustawi, huo ni ustawi. Ile michango midogo midogo tunayotoa, tunasaidiana, hizo zote ni msaada kuonyesha kwamba umuhimu wa ustawi wa jamii katika shughuli zetu za kila siku, mitaa, nyumbani, katika familia. Ustawi wa jamii upo na tunasaidiana, na sidhani kama kuna yeyote ambaye anaweza kujitosheleza kwa kila kitu. Hata uwe na uwezo wa kifedha kiasi gani, bado utahitaji mwavuli wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo, ndugu washiriki, eneo la fidia kwa wafanyakazi ni eneo dogo tu la ustawi wa jamii, ni eneo dogo sana la ustawi wa jamii, lakini linatuonyesha umuhimu wa fidia kwa wafanyakazi. Nakumbuka nilipokuwa nakuja leo asubuhi, mvua imeanza kunyeshanyesha na kuna maeneo yanateleza. Sasa wakanionya kwamba kuna utelezi, unaweza kudondoka ukavunjika mguu. Nikawaambia Dr. Mduma yuko hapa na mahakama tunachangia, kwa hiyo sina wasiwasi, nitaendelea kutembea kifua mbele. Kwa hiyo huo ni mfano mdogo tu, ni kwa namna gani unaweza kujiona una nguvu, lakini ukajikuta kwamba huo mfuko unakusaidia. Kwa hiyo fidia kwa wafanyakazi wanaoumia kazini ni mojawapo hiyo hifadhi za umma, ambayo mfanyakazi endapo ataumia, kuugua ama kufariki kutokana na kazi, basi huo mfuko ni kimbilio. Mfuko huo umetungiwa sheria ambayo tutapata nafasi ya kujua zaidi. Tutajadiliana kuhusu hiyo sheria na vile vile tutatoa mapendekezo ambayo yatalenga kuboresha huo mfuko. Jambo lingine ni kwamba tufahamu kwamba ushirikiano kati ya mahakama na mfuko ni jambo la muhimu sana. Kama tulivyoeleza kwamba mnyororo wa utoaji haki za wafanyakazi ni sehemu ya malengo ya katiba ya ustawi wa jamii, na vile vile mashauri yanayohusu mfuko huwa yanafika mahakamani kupitia divisheni ya kazi na hatimaye yanafika katika mahakama ya rufani kwa wale ambao hawajaridhishwa. Na tumeambiwa vile vile kwamba kazi yetu mahakama ya rufani ni kutafsiri sheria. Sasa katika kutafsiri sheria tunatakiwa kuweka mizani sawa. Huu mfuko una fedha, lakini hizo fedha sio nyingi kiasi cha madai yawe makubwa kuliko uwezo wa mfuko. Sasa moja ya majukumu yetu tunapotafsiri sheria, tunajaribu kuweka mizani sawa, uwezo wa mfuko kulipa na vile vile athari ambayo mfanyakazi amepata. Ni kazi ambayo ni muhimu sana katika jamii yetu, kwa sababu tumezoea hasa katika kesi za kashfa, utasikia mtu anasema nitakufungulia shauri, nitadai bilioni 10, nitadai bilioni 200. Kwa hiyo ukitoa fidia bilioni 200 dhidi ya mfuko, mfuko unafilisika. Na ndio maana kuna umuhimu kazi ya majaji, kazi ya mahakama ni kuweka mizani sawa, kuhakikisha kwamba huu mfuko ni mzuri, unaendelea, haufilisiwi na pengine shauri moja tu au mashauri machache, ili iweze kututumikia sisi sote. Mwisho kabisa, pengine kwa sababu ni kikao kazi, sio kikao cha hotuba, naomba nitoe pongezi zangu za dhati kwa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kwa namna walivyojitokeza Kuja kukutana na watumishi wa mahakama. Sidhani kama kuna sehemu katika Jamhuri yetu ya Muungano ambayo uongozi wa mfuko haujafika na kutoa mafunzo. Wameeleweka, tumetoa ushirikiano. Kwa hiyo huu ushirikiano naomba uendelee na sisi tutaendelea kutoa ushirikiano. Vile vile nitakosa fadhila kama nitashindwa kutambua juhudi za Jaji Mfawidhi Mahakama Kuu Divisheni ya Kazi Dr. Yose Mlyambina kuhusu kutekeleza kwa vitendo nguzo ya tatu ya mpango mkakati wa mahakama, kwa namna alivyoweza kushirikiana kwa karibu na mdau muhimu sana, mdau mfuko, kuweza kuwashawishi viongozi wa mfuko kuona umuhimu wa kuja kutoa mafunzo kwa watumishi wa mahakama. Na wapongeza vile vile Mahakama Kuu Divisheni ya Kazi, watumishi wote kwa namna ambavyo wamejitoa na kuendeleza elimu ya sheria kwa wananchi. Nitatoa mifano ya shughuli mbalimbali ambazo divisheni ya kazi imefanya ambayo inaonyesha wao kutoka nje ya shughuli zao za utoaji haki kwenda nje na kuelimisha jamii. Sheria za kazi kiganjani, nadhani ni mchango mkubwa sana sana sana. Mtu anayekuwezesha kwa kukupa sheria, huyo ndio mtetezi mkuu wa haki zako za binadamu. Mtetezi mkuu wa haki za binadamu ni wewe kuelewa sheria, na kama sheria inapatikana kiganjani, basi divisheni ya kazi imekuwezesha. Vile vile wameweza kukusanya, kuwa na mkusanyiko wa sheria na kanuni zote zinazotumika katika mashauri ya kazi, compilation of statutes for labor litigations. Hii ni uwezeshaji mkubwa, ni empowerment. Na wananchi wakielewa sheria, hata migogoro ya kazi itapungua. Kwa hiyo hizi ni juhudi ambazo ni kubwa sana, hatuwezi kusita kuzitolea pongezi. Walitoa ripoti zenye maamuzi ya mahakama ya rufani kuhusu migogoro ya kazi. Tumeambiwa kwamba maamuzi ya mahakama ya rufani ni ya mwisho kwenye masuala ya sheria, na kama wameweza kuyakusanya maamuzi yote na kuwapa wananchi kuelewa, hiyo ni njia moja ya kupunguza uwezekano wa migogoro katika maeneo ya kazi. Baada ya kusema hayo machache, naomba niwashukuru sana kwa kufika na nitamke kwamba kikao kazi hiki kimefunguliwa rasmi. Mungu awabariki.
Asante.